Mje vipenzi vyangu, mje time ya umbea, umbea ni afya, mje mchangamshe akili. Habiti zangu, rohi zangu, mje popote mlipo, mje msogee kwenye kilinge cha umbea, tujuzane habari zinazoendelea huku na huku. Umbea wa Kiswahili, umbea urojaa. Kashikashi, heka heka, tafrani. Hatari, ilimradi tupambe, heka heka za mjini ninavyokuambia. Jamani, mji mzito huu, mji mdogo huu. Mji huu ukifanya usiku saa 8 ya usiku, asubuhi kiko uwanjani. Kisha unajiuliza hawa watu wamejuaje? Dunia ina watu, ina mazombi. Yaani sasa hivi jambo unalolifanya usiku, asubuhi liko hapo. Afu unashangaa ili jambo wakati nalifanya hakukuwa hata na mtu aloniona. Ili jambo wakati nalifanya nilikuwa mwenyewe. Imekuwaje? Imekuwaje? Watu habari tunazo, tunazidaka na tunatamba nazo. Famasiala nini wewe? We kafanya usiku wa manane, nenda polini huko kajifiche. Kuwa na jambo lako, fanya jambo lako. Asubuhi utashangaa watu nalinadi na kulitangaza. Tena kwa shindi tu. Alafu utajiuliza imekuwaje? Hili jambo mbona nginja nginja hivi ghafla binivu limekurupuka kama chafya, nimelifanya kwa siri, leo liko mtaani kwa dhahiri watu wanaliona. Wewe uogopi? Ui, haya sogeeni vipenzi vyangu, waambie wenzangu, mje tujuzane habari zinazoendelea ulimwenguni. Na nyie kina Mwafura msogee na chuki zenu, hasadi zenu, najua mpendi, mnachukia, mnaumia hatari, lakini sogeeni, hakuna jinsi. Yaani mimi napenda watu ambao wale wananichukia, wananifanyia hasadi, najua kabisa nginja nginja, alafu bado wananifuatilia. Halo. Riziki yangu pana, nyota yangu kubwa inang'aa kama jua mchana usiku kama mbalamwezi. Wewe uogopi? Utajifananisha na mimi ndugu yangu wewe? Mwenye nyota ya kiza. Mwenye nyota iliyokuwa filo fifia kwa usiku wa balaa. Staki mie, sogea Mwafura, japo unanichukia. Sogea usikilize umbea. Basi bwana, unaambiwa nimemleta kwenu nani? Nandy na mume wake Billnass. Mama naye na baba naye jamani, hawana baya, hawajarogwa, mganga wao fundi, mganga wao kijana. Ana macho ya kuona, sio macho ya kizee ya kusinzia. Staki mie. Hawana baya. Mganga wao hajawadanganya, mganga wao sio tapeli. Watu wanazidi kuwa ngai ngai, wanang'aa, pesa zinamiminika, unaambiwa kama maji bombani. Bado unataka kubishana nao? Ui, staki mie. Kajitizame kwanza Mwafura, kajisorore, kisha ndo ubishane. Hivi unabishana na mtu wewe umuingie hata kwa kitu kidogo? Unashindana na mtu wewe umuingie kwa chochote? Umuingie kwa mavazi mama, umuingie kwa riziki mama ilivyokuwa pana, umuingie kwa sura, kwa shepu, umuingie kwa lolote. Afu unakaa nginja nginja unabishana naye. Wewe mtu kama wewe unabishana naye unatafuta nini? Unatafuta ufe na pressure ukazikwe kabla ya siku zako. Bishana na mtu ambaye unajua umemzidi. Unabishana na mtu ambaye kakuzidi kila kitu. Kakuzidi wewe kwa kila kitu, afu bado unajitia, mimi haniwezi, bado unabishana naye. Ndugu yangu utafedheheka, utaumbuka, watu wanakuangalia tu Mwafura huna chochote. Sijui mnanielewa. Haya basi, Nandy na Billnass bwana, yaliyojiri. Yaliyojiri kwa Nandy na Billnass. Katikati hapa niliwahi kupostigi nikasema jamani, Nandy, kwa nini umebeba mimba ndugu yangu? Japo kuzaa kila mtu anajipangia mwenyewe, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huwezi ukaipata mimba ukasema unaenda kuitoa. Aka. Sishauri mtu atoe mimba mimi hapa. Msije mkasema labda kuongea ongea wambea, sisi tumeongea kwenye peji zetu za umbea huku na kule, huko kina Zuma Udaku, kina hey, Bongo Trending, kina nani? Shangingi Zuu upo. Shangingi Zuu ndo alikuwa wa kwanza mjinga huyu kumposti Nandy na kile kitumbo chake. Wengine si tumefuatia tu. Tumefuatia tu. Alafu tukaonekana sisi ndo tumemposti Nandy, hatutaki Nandy azae, Nandy hatutaki sijui vitu gani gani. Tukaonekana sisi tena hatupendi maendeleo ya Nandy. Maneno kibao yalosemeka yamesemeka, yalofanya hivi yamefanya hivi, ili mradi kashikashi eka eka, mambo kibao. Kumbe maskini yaka watu ndo walianza huko na huko na huko, wapeji za umbea, mimi mbea wa mwisho nikafuatia. Hey. Basi bwana Nandy baada ya kukuruka kala kutupostia kile kijibendi kijimimba, Watu walivyoanza kumsema, peji za udaku, peji za umbea, mashangingi kama sisi tulivyoanza kumsema, dada watu wakaona isiwe tabu. Anajua mwenyewe alichoenda kukifanya, si hatujui. Allahu yahram, Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake ndo anajua, naye mwenyewe siri yake na mume wake wa pili. Ghafla binivu tunamuona Nandy hana tumbo. Nandy tunamuona kaenda kufanya show na niliu yuko flat screen mba kama Mchina. Hana tumbo. Imekuwaje bibi huyu hana tumbo wakati alitupostia mimba ya pili nginja nginja, kuturusha roho na mimba na mimba na tumbo na tumbo, nataka kumletea mdogo wake Naya. Bibi ulikuwa unamrusha roho nani nani ndugu yangu? Si ulikuwa unajirusha roho mwenyewe? Uturushe roho si wake wenzako. Uturushe roho si wambea wake wenzako. Ulikuwa unajirusha roho mwenyewe na wake wenzako videmva Billnass. Alafu mtu asifiwe kuzaa. Sasa hivi mtu asifiwe kupambana kutafuta pesa, utasikia mwanamke yule anapambana anatafuta pesa, mwanamke yule kapita na gari, kapita na lenji, kapita na Rolls Royce, mwanamke yule hivi, au mwanaume yule anapambana anatafuta pesa, mwanaume yule anabadilisha magari. Kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, hakuna mama mwenye sijui watoto wala mama hayo yote matokeo mama fulani, mama Juma, mama Bakari. Lakini hasa mtu anasifika mama mwenye nyumba yule, baba mwenye nyumba yule, nyumba anayo, anatamba nayo, mji anao. Unazunguka kama ndege, ukisiku ukirudi unaingia zako tunduni chui, unapata pa kujistiri, pa kukaa. Ukiwa na pesa unatumia chochote unachokitaka, unaenda huku, unaenda kule, unafanya starehe zote za dunia unazozijua wewe. Ni pesa. Lakini sio kusifiwa eti na watoto wengi yule kazaa. Sawa, tutakusifia tu mashallah umezaa, una watoto. Lakini sio ile nginja nginja izidi haipungue, watu sana sana watakuponda. Mimi nilisema tu, nilimleta hapa Nandy nikasema jamani Nandy ndugu yangu, mbona Naya bado mdogo, hata miaka 3 hana, unaenda kubeba mimba nyingine ya nini? Mbea mimi, shangingi mimi, nikasema hayo tu kwamba unaenda kubeba ni timu Nandy mlikuja juu vi Head and Swede wenyewe visokolo kwinyo. Mnaowashwa kwa mmekula pilipili kichaa, mkaja mkashusha komenti zenu za kunichamba, mkachamba na nyuso zenu hizo zilokomaa. Una uso mpana kama kisigino cha tembo, afu unakuja kunichamba mimi, utaniweza? Jiangalie mara mbili bibi we. Tumbo limekushuka. Pambana na kitambi chako kwanza, kaa picha msechu. Kaa picha msechu afu ndio uje unichambe mimi. Tumbo dada linafanya kukuning'inia, limefunika kinena chote. Tumbo linaning'inia kama sikio la tembo. Unataka ushindane na mimi, utaniweza? Mtoto wa mjini kitambo mwenzako downtown ya iya. Wewe uogopi? Kusema wenzio tu ya kwako. We Steve, wewe umetuletea msemo. Basi nakwambia, nikaja hapa mimi nikamsema timu Nandy mkanichamba vya kutosha. Leo tena nimemleta tena Nandy wenu na Ndera. Tumbo liko wapi? Sasa leo mtamchamba Nandy ambaye hana tumbo, kajua mwenyewe kama kaflash kama kapeleka wapi, au mtanichamba mimi tena mbea wa jiji shangingi kama mimi? Mtanichamba mimi tena? Au mtamchamba yeye? Maana mlisema mwache azae babwe, kuzaa ndo majaliwa, kajaliwa kuzaa huyo, kajaliwa uzazi. Wewe unamsema madam Mswahili, na wewe ukitaka zaa. Mkaniona mimi sina kizazi, mkaniona mimi sijui sifai, mkaniona mimi mambo kibao kashikashi eka za mjini, mkanipaprisha. Watu nyie fisadi mnali asidi wa motoni mvokuwa na roho mbaya. Mkanisema, mkanichamba, nikakaa roho juu juu, sina hata la. Komenti zenu kila nikiziangalia. Nasema watu wametumwa nini? Hawa wanga nini? Kila nikitazama comment nasema hawa watakuwa wametumwa mbwa kama hawa. Kunichamba hivyo vipi? Kwani mimi ndo Nandy? Mimi nimemsema tu, kwani nabeba mimba mtoto bado mdogo. Mkaniona mimi tena mbaya, sitaki Nandy azae, sitaki Nandy azae, mimi ndo nampa hela vifaa vya kwenda hospitali kwenda kuzalia. Sitaki azae, mimi ndo Billnass nahudumia hilo tumbo au kuhudumia watoto. Sitaki azae kwa minadhiri gani mpaka mimi nisitaki azae? Sitaki azae huyo Nandy, mimi ananihusu nini? Mimi ndo yaya wake wa kulea watoto wake. Ukuta watoto wengine walizi wana kelele ka filimbi. Kwa hiyo mimi ndo kusema labda yaya wake ninateseka sana kwa sababu naye ananisumbua kwa asije akazaa mtoto mwingine. Mpumue, mshindwe na mlegee. Mshindwe na mlegee nyie, nawaambia kabisa. Hey, msijifanye mna midomo mirefu nyie kama sikio ya twiga, mshindwe. Maki mlinikalia rohoni mkanichamba, njoni mumchambe Nandy wenu. Mtoto kampeleka wapi? Mbona tunamuona anavaa vitopo? Mbona tunamuona anapiga tumbo vinaniliwazi? Kamweka wapi? Kamweka wapi? Amchambeni yeye sasa alienda kuflash so mie.
Maki mlinikalia kooni wambea wa YouTube, wambea wakubwa nyinyi. Kuna nia?